Alright, kama unavyofahamu leo tumekuja hapa kwenye uzinduzi wa WE MEN. Sio kwamba inaanza upya, hapana, ila tu kwa sababu inaingia StarTimes. Before ilikuwa inaonekana kupitia IGTV. Niko na Max ambaye ndiye mmiliki wa series hii WE MEN. Brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Salama.
Poa poa poa.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Nakumbuka kuna siku ulikuja ofisini tukakuuliza, Max, ilikuwa ni plani yako hii tu iishie IGTV, kwa nini pengine ukuipeleka YouTube kwenye platform ambayo pengine watu wanadhani ungetengeneza hela na vitu vingine, lakini maybe hatukukuelewa lengo lako kwa mara ya kwanza. Nataka kusikia kutoka kwako, ilikuwa ni vision yako kuona kwamba series hii inafika hapa ilipo, ndio maana kipindi kile ulikuwa na pressure ukaacha tu iishie pale pale IG?
Yes, na bado ninaiona ikienda mbali zaidi ya hapa ilipo. Kwa hiyo ndoto hazijafikiwa bado. Ni kama mtoto tunamwona anakuwa. Yeah.
Na unajisikiaje kwa sababu leo ndo kwa mara ya kwanza hapa tumekuja kuizindua, inaingia StarTimes, which means watu watapata nafasi ya kuiona pia kupitia Swahili.
Nimefurahi sana sana sana. Yeah.
Okay. Na how do you feel pia kuhusiana na namna ambavyo support unaipata kutoka kwa watu maarufu kama kina Wema Sepetu, your friend najua, sio? Na watu wengine wote ambao wameshiriki kwenye series hii?
Well, labda niseme kwamba kwa kifupi, kwa kusummarize ni kwamba watu kama kina Wema ni watu ambao nimefanya nao kazi na ni marafiki kwa muda mrefu sana. Tegemeeni kuwaona sana, tegemeeni uwepo wao kwa hali ya juu sana na vitu tofauti zaidi. This is just the beginning. Kwa mimi naweza nikakusummarize tu kwamba tumeanza na tunakoelekea ni mbali zaidi na ni kuzuri zaidi. Yeah.
Itaanza mwanzo kwa maana ya kwamba episode ya kwanza, ama itaendelea pale ilipoishia kuonekana huko kwenye StarTimes, kwa sababu watu wa Instagram pengine walishaanza kuifuatilia pia?
Umeiona episode ya kwanza ni tofauti na ile unavyojua. Kwa hiyo iko tofauti kabisa na ina dakika nyingi 60, tumekaa lisaa lizima hapo. Kwa hiyo una lisaa lizima la kuweza kuangalia content ambayo otherwise kwenye Instagram hatukuweza kuiweka. Yeah.
Kupata product hii ambayo tumeiona hapa, najua sio kazi rahisi. Hebu share na sisi leo imekuwaje, umeumia kiasi gani huko nyuma kutupatia hiki ambacho tunakiona leo?
Sidhani kama naweza nikashare ikatosha sasa hivi, lakini tumepambana mimi na timu yangu na bado tunaendelea kupambana sana ili kuweza kufika ambako tunapaswa kwenda. Yeah, it's tough but it's doable. Na ndio ndoto, unajua ndoto sio ndoto, ili ufikishe mahali ikawa uhalisia lazima ukubali kusacrifice na kuumia. Kwa hiyo we're doing good, tunaelekea vizuri. Yeah.
Na nimeona pia kupitia Clouds TV kitu kama hicho itaonekana, kwa sababu kwenye moja ya matangazo nimekutana na hiyo.
Yes. Well, sijui kama itaonyeshwa Clouds TV as a series au ilikuwa ni kwa ajili ya hii event. Hilo sasa wanalijua StarTimes wenyewe. Yeah.
Lakini dili yako ni wewe na StarTimes.
Right. Mi na StarTimes. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Unaonaje kuhusiana na WE MEN baadaye, bani baada kwa hapa tulipofikia, unaona future yake ikoje?
Kubwa sana. Tuna story ambayo ina episode 104. Kwa hiyo sitaki kusema tuna episode ngapi na StarTimes, lakini huenda ni zote au ni kadhaa, you never know. Yeah.
Utafika level za Isidingo fulani hivi, au sio?
Maybe hata zaidi. Yeah.
Yeah, brother, hongera sana.
Asante sana, shukrani.
Na asante kwa time yako.
Asante na wewe pia.